Pendwa tupendane, pendo ilikacha Mungu, wale wanaopendana wamezaliwa na Mungu. Ndugu yangu tupendane, pendo ilikanza Mungu, wale wanaopendana wamezaliwa na Mungu. Wale wanaopendana ugomvi kwao ni mwiko, wale wanaopendana wamezaliwa na Mungu. Wale wanaopendana unafiki kwao mwiko, wale wanaopendana wamezaliwa na Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema tena nzuri ambayo imempendeza Mungu tukutane tena mahali hapa. Si kwamba sisi tuna akili sana, hapana, ni neema tu na upendo wake Mungu. Wapo wenzetu saizi wapo katika nyakati ngumu, lakini Mungu sisi kwa nafasi hii ametupa, tunahitajika tumtumikie, tumwabudu kwa uaminifu. Tupo katika kipindi chetu cha haki na wajibu wa mwanajamii. Leo tuna mada nyingine, tumekuja na mada mpya nyingine inaitwa acha roho mbaya. Acha roho mbaya. Tutasoma katika kitabu chetu cha Zaburi, lakini kabla hatujaenda mbele, kwanza angalia hayo maandishi mekundu hapo chini, subscribe. Ukisha subscribe bonyeza kengele hiyo. Ukishabonyeza kengele, like, comment, ili kipindi kijacho uwe wa kwanza kukipata. Bwana asifiwe. Mungu akubariki kwa subscribe na kulike na kubonyeza hiyo kengele. Sasa tunaenda kuomba kwanza ili tuanze somo letu, mada yetu. Mungu wetu na Baba yetu mwema, asante kwa siku njema ya leo ambao umeifanya wewe kwa upendo. Ndipo Mungu tunapoliinua jina lako kwa kila mmoja anayenisikiliza na kunitazama. Tazama Mungu, hata yule ambaye hawezi kitandani, msaidie anyanyuke. Kupitia mafundisho haya Mungu, kila neema ya mtu, kila mmoja mmoja ikapate kumponya sawasawa na mapenzi yako. Angalia muda huu ni mzuri tena tunapoenda kuianza mada hii, tunaomba tukaanze na wewe na kumaliza na wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Amina. Mada ya leo, acha roho mbaya. Lakini kabla hatujaingia kwenye mada zaidi, ngoja tusome Zaburi sura ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa umoja. Na mstari wa pili, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milima pa Sayuni, milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwamba kumbe hata upendo na umoja huleta baraka, hufanya vitu kuwa tofauti kabisa. Yaani tunaona vinakuwa kama umande. Nadhani umande wa asubuhi kila mtu anaujua, hasa watu wa sisi vijijini kwenye milima milima kule. Umande jinsi unavyokuwa umeutanda, ndivyo Mungu anavyosema kwamba kama tutakaa kwa umoja tunakuwa kama umande, yani ushukao milima. Sio milima tu, yani sehemu zozote zenye baridi utaona umande. Mungu atusaidie katika hayo ambao mmefanikiwa kuufahamu umande pia. Sasa leo tunajifunza neno hili acha roho mbaya. Kwa sababu gani? Kuna wanadamu ambao ni sisi wenyewe, kuna watu ambao ni sisi wenyewe, tokea watoke kijijini kwao wamekuja mjini, Mungu akawabariki na kuwafanikisha katika maeneo mbalimbali. Mungu wengine wamewapa majumba ya kifahari, magari, lakini hawakuwahi kuwakumbuka wazazi wao, hawataki hata kuwasaidia ndugu zao, hawataki hata ndugu zao kufika maeneo ya hapa mjini. Yaani ni kwamba hataki kupokea ndugu, hataki ndugu amtembelee yeye na maisha yake na familia yake. Hili ni kosa, huu sio upendo. Neno la Mungu linasema ni vema ndugu wakae kwa umoja. Pia neno la Mungu linasema upendo ndio amri ya kwanza. Kwa hiyo tunapojifunza Upendo lazima, hutakuwa na roho mbaya, utatamani kuwa na ndugu zako karibu, utatamani kuwasaidia ndugu zako karibu. Lakini kama huna upendo huwezi kufanya hivyo vitu. Na ndio maana kwamba tunaamua tujifunze jambo hili. Hivi vitu vipo, kila watu wengi wanafahamu vipo, vipo sana tu. Roho mbaya inaweza ikakujaa hata ndugu zako wanapotamani kuja kukutembelea, ukakataa. Hutaki ndugu zako wakutembelee, hutaki ndugu zako, yani hutaki kabisa ndugu zako, hata labda mwingine anataka kuja kuanza maisha, au hutaki kwa sababu ni roho mbaya imekujaa. Mwingine anafikiria kabisa kwamba inawezekana akija atanipita maisha. Hapana. Sikiliza nikwambie, kila mtu ana baraka yake. Alafu tena familia, huyu akifanikiwa, huyu akifanikiwa, shida ndogo ndogo zinakuwa hakuna. Hata kama atakupita, ujue kabisa kila mtu ana baraka zake ambazo Mungu alimjalia. Na kwa neema wewe ya kumkaribisha ni kwamba utakuwa umejiwekea hazina mbinguni. Wapo watu walishawatelekeza ndugu zao stendi za basi. Nataka nikwambie ndugu yangu, umemtelekeza leo ndugu yako stendi ya basi, siku moja Mungu atamfanikisha, atamuinua, utamsindikiza airport. Yaani wewe ulimtelekeza kwenye stendi ya basi, lakini siku moja mafanikio yamekuwa makubwa, anakukaribisha nyumbani kwake. Maana mwingine hata ukimfanyia ubaya yeye huaga halipi ubaya. Ni kwamba lazima tujifunze kitu kwamba kila mtu ana baraka yake, kila mtu ana namna ambayo Mungu alimbarikia. Na kuna wengine kabisa wapo ndugu zao walifika kuwatembelea, lakini anafika sehemu anamfukuza. Hapana, hayo sio maisha. Kama Mungu amekupa nafasi wewe ya kuweza kumsaidia huyo mtu, msaidie, kwa sababu hujui kesho yako. Kwa sababu maisha haya hayana guarantee. Haya maisha hamna mtu anayejua kesho yake. Kila mtu anajua jana yake tu. Wengine hata watoto wao hawajai kwenda kuwapeleka vijijini kwa sababu kijijini kwao eti ni kubaya, nyumba za udongo. Kama unaona nyumba ya udongo, kwa nini usikubadilishe? Kwa nini usitengeneze mazingira mazuri ya nyumbani kwenu? Tambua kwamba unatakiwa ujifikirie siku moja utakapoondoka katika uso wa dunia hii, watoto zako hawakujui kule. Unadhania haya maisha ni ya kwako peke yako. Maisha yanabadilika sana, kuna kufirisika, kuna kuumwa. Leo watoto hao unajengea mazingira ya kusema kwamba wasiende kijijini kwa sababu ni kubaya, ndugu hawaeleweki, wao ni wa vijijini vijijini, upendo hakuna, hutaki kabisa kuwa karibu na ndugu zako. Shida ni kwamba watakuja kukutembelea mjini. Acha kabisa, kwa sababu siku usioizania unaweza ukaharibikiwa maisha na usife, lakini yamkini ukarudi kijijini na watoto hao wakateseka. Fikiria kwamba labda ulishamtelekeza ndugu yako stendi ya basi, fikiria kwamba tayari ulishamfukuzaga ndugu yako nyumbani kwako. Kumbuka hivi vitu vitakuwa vinakusuta nafsini mwako. Kuna watu walikuwa na maisha mazuri, tunawafahamu, walikuwa wanafanya kazi za maana, lakini siku wasiotarajia maisha yalibadilika na walirudi vijijini kwao. Kwa hiyo tunachotakiwa kujifunza ni kwamba kila mtu ana nafasi ya kumsaidia mwingine, na hili ndilo jambo ambalo Mungu analipenda. Tujifunze katika hilo. Wengine wamefika sehemu hata wanapofiwa hawataki kusindikizwa, wanaona aibu. Yaani mtu kafiwa kabisa, jamani amefiwa, wanamchangia mchango, wanasema basi rafiki yetu tukupeleke tukusindikize kwenye msiba. Hapana, kwa sababu ya mazingira ya nyumbani kwao hayafai. Huku mjini ni mtu anaonekana ni wa maana, PDG wa maana, ana pesa. PDG nadhani mnalielewa hili jina la kimjini mjini kwamba ni mtu ambaye anaeleweka mjini, ni mtu maarufu, lakini kijijini kwao wazazi wao kinyumba inataka kuangukia. Huu sio ustaarabu kabisa. Upendo wako uwe msaada kwa wengine. Unapofanikiwa uwe baraka kwa ndugu zako, unapofanikiwa uwe baraka kwa wazazi wako, unapofanikiwa uwe baraka kwa majirani zako, unapofanikiwa uwe baraka kwa kila mmoja. Fikiria kwamba wazazi wako wamekusomesha kwa shida, ndugu zako wamehangaika wamekusomesha, lakini unapokuja kufanikiwa unasahau kabisa kama ulisomeshwa na mama yako kwa shida. Wengine wazazi waliuza vitumbua, wengine waliuza pombe, wengine waliuza, yani maisha yalikuwa ni magumu. Sio kwamba mzazi labda anafanya kazi, maisha ni magumu sana, lakini akajibana, akajitesa, akasema nimsomeshe mwanangu, akasema nimsomeshe ndugu yangu. Lakini leo hii unajali marafiki kuliko ndugu. Nataka nikwambie ndugu yangu, ndugu atabaki kuwa ndugu na rafiki atabaki kuwa rafiki, kwa sababu mambo yatakapokuwa magumu kwako, ama unaumwa au una tatizo kubwa, watasema ndugu zake wako wapi? Lakini hakuna ndugu atakayesema rafiki zake wako wapi. Lazima watakusaidia kwa namna moja na nyingine. Kwa hiyo tunachotakiwa kujifunza ni kwamba Neno linaposema ni heri ndugu wakae kwa umoja na kwa pamoja, ni kwamba lazima tujijengee umoja, kama neno linavyosema kwamba kumbe kwa umoja pia kunaleta baraka. Umoja unaleta baraka kwa sababu kunakuwa na amani, kunakuwa na furaha, kunakuwa na upendo. Lakini kama hakuna umoja, kuna mtawanyiko. Kwanza kuna masengenyo, kuna kuchukiana. Lakini kama tutaishi katika maisha ya umoja, ya upendo, lazima baraka ziwepo, mafanikio yawepo. Angalia ndugu yangu, leo hii unajiangalia wewe uko na mali, unamchukia ndugu yako ama unamdharau ndugu yako ukiona kwamba yeye hafai. Hutamani kuona ndugu yako anakutembelea mjini. Tambua kuna siku utatamani. Mimi nakumbuka kipindi cha corona, kuna watu walitamani hata kurudi vijijini, lakini walishindwa kutokana na mazingira yao ya maisha yao mabaya waliokuwa wamejitengenezea. Waliwakataa ndugu zao, waliwafukuza ndugu zao, walishawatelekeza ndugu zao stendi ya basi. Corona imeingia, hali ni tete, watu mawazo sasa, sijui nirudi kijijini, sijui nifanyeje, lakini inashindikana kufanya hivi. Jitambue, maisha ya leo sio ya kesho. Maisha yanabadilika, yanaweza yakawa ya baraka ama yanaweza yakawa ya laana. Kwa hiyo tunachotakiwa wapendwa, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tukubali kwamba umoja huleta baraka, umoja huleta amani, umoja huleta furaha hata katika nchi. Afu tena familia ikianza na umoja, familia ikiwa na amani, hata nchi yetu pia inakuwa hivyo hivyo, kwamba ina umoja, ina amani, ina furaha. Lakini familia yenyewe ikiwa na mashida, ujue kabisa inasababisha shida na kwenye nchi yetu, kwa sababu tunakuwa hatuna roho ya kuitafuta amani, tuna roho ya kutafuta machafuko. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kunisikiliza. Asante kwa wale ambao mlinipa ushauri, Mungu awabariki. Kipindi hiki si cha mwisho, bali subiria kipindi kingine kinachokuja. Ninachokuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza hiyo kengele na Mungu wa mbinguni akubariki. Simu yako kwangu ni muhimu. Nyie mnaonipigia Mungu awabariki sana, mnaonishauri Mungu awabariki. Ninapokea ushauri wenu sawa sawa, nadhani mnaona na vipindi vinavyoendelea. Mungu akubariki, nami ninakutakia siku njema katika Bwana. Mungu akutetea, kupigania, na kama unapitia changamoto yoyote, Mungu asikuache, akutetee, akuvushe katika hiyo changamoto. Na ukiona vipi, nipigie, tuwasiliane, tuweze kusaidiana katika hizo changamoto, tufanye maombi kwa pamoja. Mungu wa mbinguni akubariki, ninakutakia siku njema. Si kipindi cha mwisho, bali ni vipindi endelevu. Ongojea kingine kinakuja. Mungu wa mbinguni akubariki, nakutakia siku njema. Amen.